Tumekuwa na tukio la utiaji saini makubaliano ya msaada, yani grant element kati ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ikiwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na shirika la kifedha la Ujerumani KfW, ambalo ni shirika la serikali linaloendeshwa na serikali ya Ujerumani BMZ. Lengo ni kukubaliana kuendesha kufanya amendment. Tulikuwa na mkataba nao hao watu, lakini kulitokea mabadiliko kama mnavyofahamu serikalini kwamba shughuli za uendeshaji zilizokuwa zinafanya na ZAWA sasa zimekuwa handed over na shirika la Rand Water kama ni service provider. Kwa hiyo kutokana na mabadiliko yale kulilazimika lazima kufanywa amendment ama marekebisho kidogo kwenye mkataba, kwa sababu sasa shughuli ile inasimamiwa moja kwa moja na wizara husika ya maji. Tunatarajia msaada huu kama tulivyosema ni jumla ya euro milioni 25, lakini pia faida yake ni kwamba kwanza tumejaribu kuongeza scope yetu kwamba tuna maji safi, lakini pia tumeona kuna haja katika makubaliano yetu na KfW tuweke swala la sanitation, yani swala la maji taka, ili nalo liweze kusoma na liweze kuanza kufanyiwa taratibu. Kama mnavyofahamu, tunatumia maji na kwa kipindi kirefu sana serikali imekuwa ikishughulika na maji kwa maana ya maji safi, lakini hatujakuwa na mradi madhubuti ama miradi madhubuti kwenye sasa wapi tunapeleka maji yale yanapochafuka. Kwa hiyo huu ni mfano mmoja, na tunatarajia kwamba bado kwa sababu msaada unahitajika, miradi kama hii bado inahitajika, kwa sababu swala la maji taka ni kubwa. Facility tunayopata sasa hivi pengine itaanza kuchachua tu kufanya kuchochea mwanzo wa kuanza kufanya sanitation water. Kuongeza kuboresha huduma za maji Unguja na Pemba. Maji safi, lakini kama nilivyosema mwanzoni tunaangalia namna gani na maji taka nayo tutaanza kuiingiza yaweze kuwa kuchukua sehemu, kwa sababu tunatumia maji yanachafuka, inabidi lazima pia tunatizama namna gani ya kuyasafisha. Kwa matarajio ni kwamba safari yetu hatujafika bado, katibu mkuu atazungumza, lakini safari yetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Zanzibar wanapata lile tone la mwisho la maji linafika katika kila nyumba.
Lengo la serikali ya awamu ya nane, lakini pia na hao wenzetu wadau wa maendeleo wametuunga mkono kuhakikisha kwamba tunatua ndoo mama kichwani, maji yaingie ndani ya nyumba za watu na waweze kupata maji wakiweko pale pale, ili sasa watumie muda mwingi kwa ajili ya shughuli za kiuchumi badala ya kuweza kutafuta maji. Kwa hiyo tuna skimu nne kubwa kule Pemba na kwa sababu mnaona jinsi Pemba inavyokuwa kiuchumi, lazima pia shughuli za huduma za maji ziongezeke. Population pia inaongezeka, lakini na vitega uchumi vinaongezeka kila leo. Tutaanzia kuna skimu ziko kusini Pemba, sehemu za Kengeja, lakini pia kuna skimu nyingine ziko kaskazini ambazo pia zitadani. Lakini tunategemea pia kupata fedha nyingine kutoka EU. EU nao wamekubali kushirikiana KfW ambao nao tunatarajia karibu euro milioni 15, na kwa maana hiyo tutaongeza skimu scope ya mradi kutoka skimu tatu, kutoka skimu nne kwenda skimu mpaka saba. Kwa kutumia fedha zile tunategemea kuongeza skimu tatu zaidi, na hivyo zitakuwa skimu saba. Kwa hiyo tunaamini kabisa ndani ya miaka 2 3 ya mradi huu hali ya Pemba itakuwa imebadilika sana.
And we had a big event here in the State House with His Excellency the President. So this was like the official start of working together. And we always committed to do what for the revolutionary government of Zanzibar and for the government of Germany is on the focus. And what we see here in Tanzania is in Zanzibar is really the need for water supply and for sanitation, especially in Pemba, the second island or second biggest island of Zanzibar, which has a huge amount of increase, like new hotels building, population increasing, but also the huge need for safe and clean water for everyone, and also for a safe sanitation.